Kama mfanyabiashara inabidi uelewe branding, lakini uelewe branding kwa context ya biashara yako, kwa sababu ukielewa branding kwa context ya biashara yangu mimi, then utajikuta kwamba haupati matokeo kwenye biashara yako, kwa sababu unafanya jinsi ambavyo watu kwenye industry ya biashara yangu tunavyofanya. Mimi nipo kwenye industry ya marketing na client acquisition, na sisi tunafanya kuhakikisha kwamba wateja wanapata kitu wanachokitaka na mfanyabiashara anapata aina ya wateja ambao watanunua na kuwa wateja wa kudumu. Lakini at the same time sisi wenyewe tunajitengeneza ili tuweze kupata aina sahihi ya wateja wetu ambao wanaweza kuwa wafanyabiashara au vijana ambao wanataka kuanzisha biashara au mtu yeyote anayetaka, sijui, inafuatana na kila mfanyabiashara, kila mtu anayefanya marketing jinsi anavyofanya. Kwa maana hiyo, wewe kama mfanyabiashara, wewe mwenyewe inabidi uelewe aina gani ya wateja ambao unawatafuta, kwa sababu huwezi kutafuta wateja kwa staili ya mtu ambaye anakufundisha. Kwa maana hiyo inabidi ufanye kazi na mtu ambaye anaelewa jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukatumia ukatengeneza mbinu yako mwenyewe ya kuwapata wateja wako mwenyewe, ambayo mbinu hiyo hiyo inaweza ikawa tofauti kabisa na mbinu anayoitumia yeye. Kwa sababu ngoja nikupe mfano mzuri. Nimefanya kazi na wafanyabiashara wengi ambao wanafanya lishe, wana biashara za lishe, na hawa wafanyabiashara wao mbinu zao za kupata wateja ni tofauti na mbinu ambazo natumia mimi kupata wateja. Actually, aina yangu ya wateja mimi ni tofauti kabisa na aina yao ya wateja. Kwa maana hiyo ni lazima tukae chini sometimes hata wiki nzima tunaumiza kichwa ili tuweze kujua ni mbinu gani tunatumia kupata wateja wa aina ya hawa wafanyabiashara wa lishe. Kwa hiyo lazima tufanye tafiti kidogo, tujifunze kuhusu wateja, tujifunze kuhusu wateja waliopo na vitu kama hizo. Hivi vitu vyote vinawezekana. Kwangu mimi hivyo vitu ni rahisi, lakini kwa kuwa wewe kama mfanyabiashara kazi yako kubwa imekuwa kwenye kuwahudumia aina yako ya wateja, then wewe ni mzuri sana kwenye kuwahudumia wateja wako kuliko mimi nilivyo kwenye kuwahudumia wateja wako wewe. Mimi niko vizuri kwenye kuhudumia wewe kuliko unavyofikiria, si ndio? Okay, so wewe kama mfanyabiashara, ili biashara yako ikue, unahitaji kuwa unajipa elimu zaidi, unahitaji kuwa unajielimisha zaidi. Inabidi utengeneze video nzuri kwa ajili ya kuwavutia wateja kwenye biashara yako, obviously. Kwa maana hiyo inabidi uwe unajifunza pia jinsi ya kutumia baadhi ya vifaa kama simu, baadhi ya applications, uweze kutengeneza video nzuri. Inabidi ujue hata jinsi ya kutengeneza video nzuri, kutumia kamera ya simu yako ili kutengeneza video ambazo zinavutia. Hivi vitu ni vigumu sana wewe kuvifanya kama haujui kabisa kwamba unahitaji kuvifanya. Unachohitaji kufanya ni kubadilisha tu mindset yako, kujua okay, biashara yangu haitokuwa kama mimi sitojiendeleza, kama mimi mwenyewe sitojikuza. Sasa ili niweze kujikuza, inabidi nitulie, nikae chini, nijifunze kutokana na makosa. Lakini pia vitu ambavyo navifanya sasa hivi niwe naviboresha kila siku. Ukitengeneza video leo ujue okay, kesho video ya kesho inabidi niboreshe kitu fulani. Kama ni mwanga wa video basi ujue okay, leo mwanga wa video uko hivi, kesho nataka uwe bora zaidi. Sasa unabadilisha, unaweza ukaamka mapema ili ushoot mida ya saa 4 ambayo ni mida ambayo jua bado halijawa kali, lakini unaweza ukapata mwanga ambao ni very crisp kuliko ukishoot kwenye jua kali la saa 7, saa 6. Mambo kama hayo. Yale mabadiliko tu ya mindset yanaweza kukuletea matokeo tofauti tu kwenye biashara, tofauti kubwa sana. Unaweza ukajikuta umekuwa mfanyabiashara, unaweza ukajikuta umekuwa zilim kabisa, tofauti na Kashuma ambaye anaamini kwamba mimi kwa kweli nikichukua caption hizi nikazicopy nikazipaste kwenye video yangu ndio nitapata mauzo, lakini sio kweli. Unaweza ukajikuta una copy caption za mtu mwingine, alafu caption zake huyo mtu yeye mwenyewe analia hapati wateja kwa sababu caption zake hazifanyi kazi, alafu una copy na kupaste. Wewe mwenyewe mfanyabiashara inabidi ujifunze kila siku. Sasa wafanyabiashara wengi tunavyowaambia wajifunze, sijui wanahisi kwamba ni tunawaambia waingie darasani wafanye physics, mimi sielewi. Lakini kujifunza ni kukaa chini ukaangalia kitu gani kimekuletea matokeo kwenye biashara sasa hivi, ili ukifanya hicho kitu zaidi, na ni kitu gani hakikuletei matokeo ili uache kukifanya. Simple, yani ni rahisi kama hivyo. Sasa ukijiuliza hayo maswali, utaanza kuona ni vitu gani ambavyo hujui kuvifanya ili usake elimu zaidi, na ni vitu gani ambavyo unajua kuvifanya ili uviboreshe zaidi. Simple, yani it's very very simple.